Amevunja record hata sasa, wacha wale wenye wanakimbianga. Sasa mimi, wacha wale wenye mnasema wanakimbia, wacha wale wenye walikuwa TikTok, ati mtu amekuwa mnaanza huyu kijana anaitwa Dominic. Dominic, yaani mtu anauza smoky town, jamaa anauza smoky town. Huyo ndio mtu mwenye yani naweza sema huyo ni kama mheshimiwa, yaani huyo ni ana amekaribia tu Ruto kidogo tu, akuja akuwe president, ana akalie tu karibu na Ruto, akule tu na yeye kwa meza. Yaani mtu anauza smoky, mama ako na mimba, ako karibu mama amehangaika. Huyo kijana alitoka akaenda kwa daktari, huyu mama akiwa anahangaikia hapo chini, akaambia daktari, kuna mama pale amezidiwa, anataka kuzaa. Daktari alimwambia aje, niko na shughuli, nimeshikana. Kijana aliporudi alipata mama wengine wamesimama hapo. Huyu mama amesukuma sasa, hao mama wanasema ati huyu mama ati mtoto ametoka, mbona mtoto ametoka na mguu? Ametoka na miguu. Dominic vile mwenyewe ameeleza leo, hata mimi nikiona huyo jamaa hata angekuwa daktari tu, ni kwa vile tu, lakini huyu kijana angekuwa daktari. Na mimi naomba kama mtu mwenye hajafanya hajasomea udaktari, ana experience yoyote, unapata amerudi kwa daktari, amepatiwa zile nini za kushikanisha hizi nini za mtoto na Umbilical cord.
Umbilical cord.
Yeye mwenyewe akaenda akashikanisha huku na huku na akafunga mama before hapo alikuwa ameshafunga mama mapua, akaambia mama sukuma, akaona imeshindikana, akafunga mpaka mdomo. Ndio mama akashindwa kupumua na akatoa mtoto huyo. Mpaka wamama wenye walikuwa pale walishtuka kitu yenye huyo jamaa alifanya. Yaani huyo jamaa ameeleza mpaka nikasema kweli kuna Mungu. Na hiyo kitu anasema alikuwa anaona bibi yake vile alikuwa anafanyiwa na madaktari. So mimi nasema county government ya Nairobi, huyu Dominic msimuache, msimuachilie. Akwe kama yule driver, I think sijui ilikuwa last year ama miaka 2 imepita, ule driver wa gari mwenye ya Thika Road mwenye alisaidia mama akiwa na mwenye alizalisha mama akapatiwa kazi ya kuendesha ambulance kwa serikali. Pia Dominic mupatie kazi kwa government, tena kazi ya maana. Hawa ni watu wenye tunafaa tukuwe tunashukuru kuliko tunashukuru akina Nakhumicha na hakuna kazi wanafanya. Lakini angalia mtoto kijana tu, mtu anauza smoky, hana experience yote, hana masomo ya udaktari, juu aliona tu daktari akifanya, na pia amefanya hivyo mpaka akabeba mtoto akainua hivi, juu aliona daktari akifanya, pia akafanya hivyo mpaka mtoto akaanza kulia, na tena akarudi kwa daktari akawaambia, ndio akapiga simu, akapigia mzee wake simu, wakachukua bibi, mpaka hata huyo mwanamke ameshtuka. Huyo mwanamke akiwa hosi ameshtuka. Yeye alikuwa anafikia kwa hosi, kumbe mtu mwenye anamzalisha ni mtu hana experience. Mimi naambia Dominic, serikali saa hii inafaa ikuajiri kazi, kama hata ni ambulance, unajua kuendesha gari, wakupatie kazi kwa government, wewe ukue kama rescue ama uwekwe kwa Red Cross, upatiwe kazi ya Red Cross, ufanye kazi ya Red Cross. Kama si Red Cross, upatiwe kazi yote, lakini ikuwe kwa government, ukuwe unaani pesa, wachana na kazi na smoky. Kama sivyo, naomba Sakaja, nyinyi ndio mnatishia hao watu, makanjo ndio wanatishia hao watu, lakini wana watu wenyewe ndio wamesaidia nani huyo mama alikuwa anazaa. Mnapata mnamwaga mayai yao, lakini angalia mtu wa smoky tao anazalisha mwanamke, mama kama ameshindwa kuzaa kwa barabara town katikati, si ati ilikuwa ni nje, sijui ni wapi town, lakini unapata kanjo inapata huyo mtu anauza pale, inafanya nini? Inamwaga vitu zake ama wanawashika. Kama sasa si huyu mtu wa smoky, huyu mama nani angemzalisha? Kama jamaa mwenyewe ameenda paka kwa daktari Hosi yenye daktari wamekataa, wanasema wako busy. Mtu mwenyewe ameamua kuchukua jukumu yake. So mimi naambia hivi county government, huyo kijana anaitwa Dominic apatiwe kazi kwa Red Cross, anaweza fanya hapo. Hiyo ndio kazi sasa, mumupatie hiyo kazi ya Red Cross afanye. Juu kitu yenye ameplay kitu kubwa yenye hata mtu mwingine hawezi akafanya. Asanteni.